Mbunge wa Viti Maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na nchi yetu uchumi kuboreka na kuendelea kukua na hali ya amani iliyopo katika taifa letu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wafanyabiashara wa ndani ya nchi, lakini vile vile wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nje. Kitendo ambacho kimekuwa kikipanua na kuendelea kuweka wigo mpana zaidi kwenye ufanyaji wa biashara. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa kuna tatizo kwamba baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji ambao wanakuja kufanya biashara hapa Tanzania wamekuwa wakifungua biashara au wakifungua viwanda, lakini wamekuwa wanakwenda kwenye ngazi ya chini kabisa kule vijijini, kitu ambacho kinasababisha wale Watanzania ambao wafanyabiashara au Watanzania wananchi wa kawaida kushindwa kufaidika na biashara hizi katika taifa letu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali italeta sera nzuri ili kuweza kumnufaisha Mtanzania huyu, walau baadhi ya wafanyabiashara wafike kwenye level fulani waishie huko huko kwenye uzalishaji na huku kwenye usambazaji na kufungua maduka mengine paka kwenye ngazi ya chini, kazi hizi zifanywe na Watanzania kama zilivyo kwenye baadhi ya nchi za wenzetu. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Mayenga, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Nchi yetu kwanza nitambue mchango wa wafanyabiashara wadogo ambao wanachangia sana kwenye pato letu la taifa kutokana na shughuli zao za kibiashara. Wanalipa kodi na tunaendelea kutunisha mfuko wetu. Lakini pia serikali yetu inayo, nchi yetu inayo sera ya mahusiano ya kidiplomasia na nchi marafiki ambao pia tumefungua milango kuingia nchini kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo na biashara. Serikali yetu inayo sheria pia na kanuni ambazo zinaongoza wageni hawa kufanya shughuli mbalimbali hapa nchini ikiwemo na biashara, lakini kwa vibali maalum ambavyo pia vinazingatia aina ya biashara ili kuruhusu Watanzania kufanya biashara nyingi huku ndani. Kutokana na mwingiliano wa wengine kuacha biashara ya ngazi yao kulingana na vibali vyao na kufanya biashara ambazo Watanzania wangeweza kufanya, serikali tumeimarisha ufuatiliaji wa vibali hivi ambavyo tumevitoa kwa hao wageni wanaofanya biashara ili kuzuia kuingia kufanya biashara ambazo ni fursa kwa Watanzania ili waweze kujipatia mapato yao. Na kwa hiyo taasisi zote zinazotoa, taasisi ambayo inatoa vibali vya kazi inazingatia sana vibali wanavyovitoa ili kuzuia mianya ya wageni kuja kufanya biashara za wananchi wa Tanzania ikiwemo na biashara ndogo ndogo. Na hii ndio ambayo serikali yetu imeweka mazingira ya wafanyabiashara wadogo kufanya biashara zao kwenye maeneo maalum kama vile hapa Dodoma eneo la Machinga Complex, lakini maeneo mengine yote tulitoa kibali cha halmashauri kuandaa maeneo ya wafanyabiashara wadogo ili isaidie hata ukaguzi ambao tunaufanya na ufuatiliaji ambao tunaufanya ya kukuta wageni ambao wakupata vibali vya kufanya biashara hiyo wanafanya biashara hiyo, na huwa tunaendelea kuzuia. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba na wafanyabiashara kwamba sera tunayo ya kuwawezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao kwenye ngazi za chini bila kuingiliwa na watu wa mataifa ya nje, na ufuatiliaji huu unabaini haya yote na tunaendelea kuisimamia. Na kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo aliyoitoa kwa ajili ya kuimarisha biashara ndogo nchini na kutengeneza mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wetu kufanya biashara kwa uhuru mkubwa kwa ajili ya kupata kipato chao.